Okay. Ndani ya nyumba huko na mimi kipenzi cha Movie Bravo anazidi kukupa burudani kabisa. Leo tunaanzia hapa, tunaona bidada wawili ambao walikuwa lodi. Hao dada bwana, usalama barabarani bwana. Walikuwa wamepania kweli paka na virungu mkononi. Ghafla ikatokea gari pale wakaisimamisha, ilikuwa na kasi kweli kweli. Ghafla pale pale polisi ambao ni wawili, bidada wawili wakamtokea mchizi. Hawa ni polisi bwana, usalama barabarani. Basi bidada ambaye huyo dada bwana anaitwa Melissa. Basi alitokea pale kwa mchizi kwa anamwambia kwamba hebu naomba leseni ya udereva. Basi mchizi pale pale hakuwa na mengi bwana, akazama kwenye gari na nini, katoa leseni kampatia bidada. Hawa bwana ni polisi ambao ni usalama barabarani. Kwa pale pale akachukua leseni, akakuta leseni ni yenyewe kabisa. Basi mchizi akasema kwamba mimi niko poa kabisa, kwa hata kama mkikagua hamna kitu ambacho mnapata. Basi bidada akasema kwamba hiyo ni wajibu wetu, natakiwa tukague. Kwa unapozidi kutuzuia kwamba tusikague, unakuwa unatukosea bwana. Basi mshikaji akasema kwamba okay, hamna shida. Bidada akasema taratibu bwana, natakiwa ushuke kabisa, fungua kwenye buti kabisa tukakague. Da, noma kweli kweli. Kwa hiyo bidada yeye anataka bwana wakakague gari zima kabisa, waangalie kama kuna vitu ambavyo sio vinavyoruhusiwa ambavyo amebeba. Basi mshikaji alizidi kujitetea kabisa pale, kwa anazidi kusema kwamba mimi hata kama mkikagua hamna kitu. Bidada akasema hilo sijali, wewe toka nje kabisa tukakague ili tuhakikishe kwamba hili gari lina usalama kabisa, kwa sababu wewe ilionekana kabisa unaendesha gari sana, kwa hiyo tumekuwa na mashaka na wewe. Basi mshikaji akawapeleka kabisa, akafungua buti pale na nini. Basi bidada ambaye ni Melissa aliamua kabisa kwenda kukagua, na yule mwenzie ambaye walikuwa wote naye akaamua aanze kukagua kwenye gari upande wa pili, huku akiwa anazidi kuchungulia kabisa hakikishe kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Basi bidada ambaye ni Melissa alizidi kuchukua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa kwenye mle kwenye gari, akiwa anazidi kukagua kwa makini. Ni binti ambaye ni mrembo kweli kweli, pia yuko makini kwenye kazi yake. Da, alizidi kukagua kila aina ya vitu ambavyo vilikuwepo mle ndani kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Basi mshikaji akamwambia kwamba wewe hata kama ukikagua mimi najua hakuna kitu ambacho chochote haramu nimebeba humo ndani. Basi bidada huku upande wa pili, huyu bidada bwana anaitwa Zena. Kwa naye alizama ndani kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Akaamua ingie kwenye gari ya ule mshikaji. Ghafla akafungua pale alipokuwa anakaa, kuna kitu alikiweka buli ndani ambacho ni cheupe kabisa. Kisha akatoka. Basi bidada ambaye ni Melissa alizidi kumhoji sana. Sasa kama hakuna kitu ambacho kibaya umeweka humu ndani, kwa nini ulikuwa unapeleka gari sana? Hujui kama haturuhusi kabisa kuendesha gari sana wakati tunaona kabisa ni sehemu ambayo hairuhusi kupeleka gari sana. Basi bidada alizidi kukagua kabisa, mwendelezo ulizidi kusonga mbele kabisa, alizidi kukagua. Mchizi huko akiwa anasema kwamba wewe hata kama ukikagua mimi nadhani hakuna kitu ambacho utakikuta. Mshikaji alichukia kile kitendo ambacho wanamfanyia kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anawahi na kazi zake. Da, aisee, bidada alikagua kule hakuna kitu ambacho alipata, labda alipata nanili laptop moja tu. Basi mshikaji alizidi kujipamba huko akiwa anasema kwamba si unaona sasa mimi sasa hivi nimo nawahi naenda kazini, nyinyi mnaniambia mkakague vitu ambavyo sijabeba kabisa, mnanikosea. Akasema ni wajibu wetu, tunatakiwa tufanye hivyo. Hata kama mshikaji alizidi kukasirika kabisa na kuambia kwamba mimi nawahi kazi zangu ndio maana umeniona hivyo. Mshikaji alizidi kufoka sana. Basi mdada ambaye ni Melissa akasema inatakiwa uwe mpole sasa, sisi tumeamua jambo letu, unatuzuia au? Mshikaji akasema kwa mimi siwazuii, nyinyi ni sawa, ni kazi yenu, ila mimi hata mimi nimo nawahi kwenye kazi zangu. Basi mshikaji bidada ambaye ni Melissa akasema hata na huku natakiwa tukakague. Bidada akaingia mule ndani ya gari kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu huu mwamba alikuwa anaendesha gari vibaya mpaka wamtilia shaka. Kwa hiyo bidada akaamua aingie pale mbele kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Kwa alizidi kukagua kabisa na nini, zidi kuangalia kila kitu ambacho kiko pale ili kuhakikisha kila kitu kitakuwa sawa. Mshikaji ambaye ni John amekasirika kweli kweli kwa hiki kitendo ambacho anamfanyia. Yeye kama yeye anahisi kabisa kuna kitu kibaya ambacho amebeba, ila yeye wanamforce hiyo amkague wakati yeye anajua kabisa kuna kitu haramu amebeba. Basi bidada alifika pale kwenye kile kiti akafunua sehemu fulani, akazumisha mkono pale kwenye kuweka pale mkono, nakumbuka ndo bidada ambayo aliweka kitu pale ndani. Ghafla akaona kitu ambacho kiliwekwa mle ni kitu ambacho cheupe, kuangalia vibaya, da, ni madawa, uweze kuamini.
Da, mshikaji akasema nini hicho ambacho unashika mkononi? Da, bidada naye akakiangalia kile. Kunusa bwana. Da, ni madawa ya kulevya. Da, mchizi hakuamini. Nini? Mimi hicho kitu mimi nimeweka humu saa ngapi? Mbona siwaelewi? Da, akasema yeye ni madawa ya kulevya kabisa. Si unaona kabisa eh? Ndio maana tumekuambia wewe ni mhalifu kabisa, ndio maana unapeleka gari vibaya. Basi bidada yule ambaye anaitwa Zena alizidi kupanda juu akasema kumbe wewe ni mhalifu kabisa. Ndio maana umetupotezea muda, unatuambia kwamba hakuna kitu ambacho kibaya umebeba. Kumbe kabisa umekibeba. Unaona sasa? Da, mshikaji alikuwa haelewi afanye nini. Da, alikuwa anasema kwani hicho kitu mmekitoa humu wakati mimi najua hakuna kitu ambacho nimeweka humu. Da, bidada akasema oh, kwa unatutania si ndio? Yaani vitu tunavitunza mwenyewe alafu baadaye unakuja kukataa. Bidada akasema wewe unatakiwa twende kituoni kabisa. Bidada ambaye ni Melissa alizidi kumwambia Mwamba kwamba wewe unatakiwa twende kituoni kabisa. Ndio maana wewe nimekuona mara ya kwanza unapeleka gari vibaya kabisa, wakati haruhusiwi kupeleka gari vibaya. Kwa hiyo inatakiwa twende kituoni kabisa. Sisi tunakagua, unasema hamna kitu, kumbe vitu vyenyewe umevificha kabisa. Yes, madawa ya kulevya, na utatuonyesha mizigo mingine ambapo unaiweka wapi na utaeleza ulikuwa unavipeleka wapi. Nyie ndio mnaoharibu taifa letu. Da, bidada alizidi kuongea sana pale. Mwamba akiwa anazidi kujitetea akasema kwamba mimi hakuna kitu ambacho nakielewa. Mimi sijui hivyo vitu ni vinini wala sijui, mimi sijaweka kitu chochote humu ndani. Basi Mwamba alikuwa haelewi, alikuwa anaangalia, yani haelewi kile kitu ambacho kilipotoka. Yani dada ameingia ndani anaona madawa ya kulevya. Da, mchizi alivurugwa sana. Basi kaingia ndani ya gari mchizi ambaye ni John kachukua simu yake. Da, ile simu bwana akawa anazidi kukumbuka vitu ambavyo vilikuwa amevifanya. Ghafla akamueleza kwamba unaona sasa hii simu yangu mimi ni content creator. Kwa hiyo mimi nilikuwa live kabisa YouTube. Unaangalia sasa nilikuwa live nimeweka pale. Unamwona huyu hapa bidada ndo namuona kwenye nani, kwenye live yangu. Kwa sababu mimi bidada akapanic juu akasema unasema nini? Mimi umeniona mimi humo ndani? Mimi nilikuwa nakagua tu. Mshikaji akasema kwamba huyu hapa angalia. Huyu ndugu yako kabisa polisi huyu. Unaona? Yeye ndo ameweka kabisa haya madawa ya kulevya. Alafu huyu ananiambia kwamba mimi ndo nimeweka madawa. Umeona sasa? Ndugu yako kabisa huyo polisi ndo ameweka madawa ya kulevya. Kumbe bwana, hawa bidada ambao wanajifanya polisi ni polisi kweli, lakini wanafanya uhalifu na wao. Kwa wamechukua madawa ya kulevya wakaweka ndani ya gari ya mshikaji ili mshikaji aonekane kwamba ana makosa, ili wapige pesa, ili wakimwambia aende kituoni na wakamtajia baadhi ya pesa, wanaweza kupata pesa nyingi kweli kweli. Basi bidada alikamata bwana, Mwamba ni content creator, alikuwa zake live YouTube. Ghafla bidada akaingia pale ndani, kwa kila kitu kilikuwa kinaonekana kwenye simu ambayo alikuwa ameiweka pale ndani. Basi walipata aibu kweli kweli. Basi bidada alikuwa anazidi kumwambia kwamba haina shida, inatakiwa tufanye mchakato. Basi mshikaji akasema kwamba twende, yani wewe unakuja kabisa kwenye gari yangu, unaingia unaweka madawa ya kulevya, afu unanisingizia mimi. Hiyo ni kesi ya kwanza. Unaona sasa ushahidi ninao. Nataka tuende kituoni ili tuhakikishe kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu nyinyi hamwezi mkafanya mambo haya wakati nyinyi ni watu wakubwa ambao tunawategemea. Basi mshikaji akasema ingia kwenye, bidada akaona kabisa mission imeshaharibika, akamruhusu mshikaji aingie kwenye gari ya kisha naenda. Mshikaji akapanic akasema leta laptop yangu. Da, noma kweli kweli, mshikaji amepanic kweli kweli. Basi bidada akaona kuliko aende kituoni na mambo yameshaharibika, akamwona amruhusu jamaa ambaye ni John aondoke kabisa, kwa sababu mambo yenyewe yameshaharibika na ushahidi mchizi anao na rekodi yote anayo kwenye simu. Kwa mambo alikuwa vibaya kabisa. Kwa bidada ambaye ni Zena alionyesha kabisa amefanya uzembe. Kwa bidada ambaye ni Melissa, kumbe wao ni dili moja kuhakikisha kwamba yani kila gari naye kuja wanaweka, wanamsimamisha, wanamkagua, mwingine anaweka madawa kulevya, ili wakiyakagua wakayapata wahakikishe wanapiga pesa ndefu kweli kweli. Basi bidada alisema kwa nini umefanya uzembe? Unaona sasa mshikaji mwenyewe ametushtukia ndo kama hivyo. Sasa bidada ambaye ni Zena alizidi kujishusha pale, sema naomba unisamehe kwa sababu ni mistake tu imetokea. Kwa sikujua kama kuna kamera pale ndani. Kwa alizidi kutupiana maneno na nini. Da, bidada alikasirika sasa. Unaona sasa tungefukuzwa kazi, tungepelekwa kituoni kule, wakaona kama tumefanya ujinga kama huu, ingekuwa vibaya. Basi walizidi kulaumiana pale na nini kwa kile kitendo ambacho wamekifanya, kwa sababu ingejulikana kwa kubwa zao ingekuwa vibaya sana. Basi bidada alizidi kumwomba msamaha. Basi okay, hii movie inatufundisha kwamba kwenye maisha tusiwe na tamaa. Hawa polisi wangekamatwa na wakubwa zao wangefukuzwa kazi kisa tamaa. Basi huu ndio mwisho wa movie yetu. Umeonaje hii kazi? Tupie maoni yako hapo chini kwenye comment, kisha subscribe iwe kwanza kupata video zetu. Okay, wakati mwingine, bye bye.